Assalamu alaikum guys, habari zenu. Jina langu naitwa Warda. Leo nimewaletea upishi wa mkate wa kumimina au mkate wa sinia kwa mara nyingine tena. Ni rahisi kupika na ni mtamu sana. Let's do it guys. Utaanza na kuroweka mchele wako nusu kilo usiku wa kuamkia siku ya pili. Siku ya pili utamwaga maji, utachukua mchele utaweka katika blender ukiwa hauna maji. Utachukua tui bubu vikombe 2 ambayo ni sawasawa na mililita 450 vyote kwa pamoja. Utaviweka katika jagi lako pamoja na hiyo hamira kijiko 1 chakula na iliki robo kijiko. Then utasaga mchanganyiko wako mpaka usagike vizuri kabisa, na ukishasagika vizuri utapima sukari. Ile measuring cup moja utapima nusu kikombe. Sasa ni baada ya kuona mchanganyiko wako umesagika vizuri, chenga ziko kwa mbali, utamalizia kwa kuweka sukari ili ukija kusaga visagike kabisa vizuri na mchanganyiko wako uwe nice and soft kama hivyo utakavyokuja kuona ukiwa tayari. Then mimina katika chombo chako ambacho kiko safi kwa ajili ya kuacha uumuke kwa muda. Na huo ndo muonekano wa mchanganyiko wangu, uko nice and soft. Na baada ya hapa nitaufunika na kuuacha upate kuumuka, na utaumuka kwa kupanda juu. Mimi niliuacha mpaka ukamwagika, kwa hiyo nikaupiga ukarudi chini. Hapa nimefunika tena, umepanda tena kidogo, ndio naupiga tena. Na kabla hujapika mkate wako hakikisha unaukoroga mpaka ile povu linashuka kabisa. Then chukua chombo chako ambacho umekipaka mafuta, washa oven lako 180 na mimina mchanganyiko wako katika hiyo sufuria ulioiandaa kwa ajili ya kuoka mkate wako, na utaoka kwa muda dakika 45. Unaweza ukatumia zaidi ya dakika 45, maanake kama mkate bado haujaiva utaurudisha katika oven ili upate kuiva ndio utoe. Mimi huu mkate wangu nimeuvisha kwa dakika 45 na huu ndio muonekano wake. Na hakikisha unausubiri mpaka upoe kabisa ndio ukate mkate wako. Huu ndio muonekano wa mkate wangu, umeiva vizuri. Kwa kahawa, kwa chai, basi mambo yanaenda vizuri. Mashallah. Guys, sina la zaidi, msisahau tu kusubscribe katika channel yangu na kulike katika video yangu. Enjoy upishi wa mkate wa kumimina au mkate wa sinia. Kwaherini.